Ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Upande wa kule, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudishia. Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudishia wote. Ah, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana. Ah, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudishia. Ah, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudishia. Ah, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudishia. Ah, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudishia wako. Haya, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana, tunakurudi. Ale, punga kwa Yesu, punga kwa Yesu. Ah, rudisha, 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 rudisha sifa. Wapi vigelegele kwa Baba? Haya, rudisha, rudisha, rudisha. Wapi vigelegele wa mama? Haya, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Haya, ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana,
Ndio, ndio, ndio Bwana,
tunakurudishia utukufu wako. Kuna mambo umefanya kwa kututumia sisi Bwana, tumepata miujiza mingi, hizo sifa ni zako. Ndio,
Ndio, ndio Bwana,
tunakurudishia utukufu wako. Ndio, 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 ndio Bwana, hizo sifa ni zako, tunakurudishia Bwana,
ndio, ndio, ndio Bwana,
tunakurudishia.
Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Kuna muda tuliombea wagonjwa wakapona, tukapewa sifa. Hizo sifa ni zako Bwana, tunarudisha kwako,
Ndio, ndio, ndio Bwana, Tunakurudishia utukufu wako Bwana.
tunakurudishia. Kuna muda tuliimba wakasema munaimba vizuri, sio akili zetu, ni wewe Bwana, hizo sifa ni zako Bwana.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ah! Rudisha, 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 rudisha sifa, rudisha, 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 rudisha. Haya, ndio, ndio, Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Ndio, ndio, ndio Bwana, tunakurudishia utukufu wako Bwana.
Oh Bwana, tutaimba hosana, haleluya,
Tutaimba hosana,
tukizunguka.
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Sasa tunaweza tukazunguka. Kwani kuzunguka kana ni shida? Nataka nione watu tukizunguka, si ndio? Tunaanza mazoezi hapa, tunaanza mazoezi hapa, si ndio? Au wewe hutaki kufika? Tutaimba hosana, haleluya. Ehe. Oh, tutaimba hosana, haleluya. Tukifanyaje? Alafu tutaketi na Bwana, haleluya, tukizunguka. Aha, sijaona Bwana. Tutaketi na Bwana, haleluya, kwa tukizunguka. Sasa sijui kutakuwa kuna viti vya kuzunguka, sijui. Tutaketi na Bwana, haleluya. Alafu tutasalimiana, haleluya. Ehe, salimia ndugu yako. Aha. Oh, tutasalimiana, haleluya,
Tutasalimiana
tukizunguka.
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana.
Oh, tutasalimiana, haleluya,
Tutasalimiana
tukizunguka.
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasalimiana.
Tena tutapongezana tulioshinda,
Tutapongezana
tukizunguka.
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutapongezana.
Tena tutapongezana, haleluya,
Tutapongezana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutapongezana.
tukizunguka. Aha, aha, aha. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya, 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 haleluya. Namna hii. Haleluya, haleluya, oh haleluya, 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 haleluya,
Hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah,
haleluya, haleluya, haleluya,
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah,
haleluya, haleluya,
hallelujah, hallelujah, oh hallelujah, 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 hallelujah.
haleluya. 1 2 1 2 3. Wapi vigelegele? Two, two. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Oh, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako.
Oh,
Tupo na vijana tupo. Sasa wazee tutagusa.
Amekuja Yesu.
Ndio sasa ndio tutaimba. Tulikuwa tuimbi sasa.
Haleluya.
Haya, kila mtu aimbe. Sasa onyesha tawi lako, ndio Yesu amekuja. Shika tawi lako, ndio Yesu amekuja.
Hebu punga hivi, punga hivi tena na tena.
Hivi. Yes. Yes. Twende, twende.
Amekuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Amekuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Tena amekuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Amekuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Na kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Amevaa utukufu wake.
Ameni, haleluya.
Na kila goti litapigwa.
Ameni, haleluya.
Ameni, haleluya.
Ameni, haleluya.
Tena amekuja Yesu kibaba.
Ameni, haleluya.
Amekuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Kweli kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Na kila ulimi utakiri.
Ameni, haleluya.
Amen, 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 amen.
Ameni, haleluya.
Amen, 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 amen.
Ameni, haleluya.
Kweli anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Chunguza maisha yako.
Ameni, haleluya.
Maana anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Kweli kila goti litapigwa.
Ameni, haleluya.
Anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Ameni, haleluya.
Ameni, haleluya.
Kweli ameni, haleluya.
Ameni, haleluya.
Kweli amen, amen, amen.
Ameni, haleluya.
Amen, amen, amen.
Ameni,
Hebu tucheze. Wa, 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 wa. Vigelegele. Hey, anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Kweli kila jicho litamwona.
Ameni, haleluya.
Na kila ulimi utakiri.
Ameni, haleluya.
Maana anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Kweli umejiandaje ndugu yangu?
Ameni, haleluya.
Maana anakuja Yesu.
Ameni, haleluya.
Amen, amen, amen.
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 Ameni, haleluya.
Kweli amen, amen, amen.
Ameni, haleluya.
Amen, amen, amen.
Ameni, haleluya.
Ongezea Yesu makofi tena. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Amen. Mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako Baba uliye mbinguni, jina lako Baba litukuzwe, ufalume wako uje, mapenzi yako Baba yatimizwe. Tuimbe Mungu Baba
Mungu Baba uliye mbinguni,
uliye jina lako
jina lako Baba litukuzwe,
e Baba, ufalume
ufalume
wako
wako
uje, mapenzi yako
mapenzi yako Baba yatimizwe.
e Baba, Mwite tena Mungu Baba
Mungu Baba uliye mbinguni,
uliye jina lako Baba, e Baba,
Baba litukuzwe,
ufalume wako mapenzi yako
mapenzi yako Baba yatimizwe.
e Baba, Oh, karibu Yesu, karibu Yesu, siku zote maishani mwangu, tena karibu, karibu Yesu, siku zote maishani mwangu, tena karibu Yesu, ukae Bwana siku zote maishani mwangu, karibu Yesu, ukae kwangu siku zote maishani mwangu, mwite tena karibu Yesu, karibu Yesu, siku zote maishani mwangu, uwe wangu, nikijaribiwa uwe wangu, wangu, hata nikiteswa uwe wangu, uwe wangu, naomba uwe wangu Yesu, uwe wangu, tena uwe wangu Bwana, uwe wangu katika hali zote, uwe wangu Yesu, uwe wangu, uwe wangu Bwana, uwe wangu, nakuomba uwe wangu nyakati zote, uwe wangu, Bwana, uwe wangu Bwana, uwe wangu.
Roho Mtakatifu, mwalimu mzuri, kiongozi mwema, watoto wako wanakuita ukaribie mioyoni mwao, kama walivyoimba wakati wakimlaki Yesu kule Yerusalemu, waliinua matawi ya mitende wakakushangilia Bwana. Na sisi Kibamba hii leo tunakuita Bwana, tunakukaribisha katika mioyo yetu.
Tuna furaha Bwana wewe ukiingia katika mioyo yetu. Tuna furaha Bwana ukiingia nyumbani kwetu. Tuna furaha Bwana ukiingia kazini kwetu. Tuna furaha ukiingia katikati ya maisha yetu. Tuna furaha Bwana ukija kwetu. Karibu Yesu uokoe sasa. Karibu uokoe sasa. Maana wewe ni Hosana ye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana ndiye mbarikiwa. Tunakuita mbarikiwa. Tunakuita Yesu, wewe ambaye umekuja kwa ajili ya kuokoa, kuwasaidia wale walio katika teso la dhambi, wale walioonewa na ibilisi, wale walioonewa. Bwana, umekuja kwa ajili yetu, umekuja kwa ajili yao wote wateswao, kuwaletea ukombozi wao, kuwaletea amani yao, kuwaletea furaha yao. Mungu karibu kwetu, Yesu karibu kwetu. Ingia kwenye hii mioyo ambayo inakukaribisha, ingia kwenye hii mioyo ambayo inakulaki, ingia kwenye mioyo hii ambayo ina haja na wewe, ingia kwenye mioyo hii ambayo inakutamani. Asante Yesu kwa sababu kila mmoja ana shauku ukae kwake, kila mmoja anatamani ukae kwake, upite kwake leo, ukae kwake leo Bwana. Furaha yetu ni kukaa na wewe, furaha yetu ni wewe kuishi nasi, furaha yetu ni wewe kukaa katika maisha yetu. Tukuone Yesu Kristo, tukuone Baba ukijibu maswali tunayokuwa nayo kila wakati. Yesu umekuja ili tuwe na uzima na tena tuwe nao tele. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Baba yetu ukatufundishe. Asante Baba, tunanyenyekea kwako tena na kupungua sana. Wewe uzidi, kwa sababu wewe ni mwalimu utakayetufundisha kwa wepesi wa neno lako. Amen. Baba, tunakushukuru tena. Tumpigie Yesu makofi mengi mengi. Basi unaweza kuketi. Leo mchungaji wetu yupo mtaa wa Amani kwa ibada na huduma nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya mashangilio. Yesu Kristo anaingia Yerusalemu kwa shangwe. Na mahali popote penye shangwe, kila mtu hufurahi. Kila mtu moyo wake unakuwa na amani. Ukimwona mtu ambaye hata kwenye shangwe hayupo, huwa anashangaaga kidogo. Ukikuta kwenye kushangilia makofi hapigi, kwenye mitende hayupo. Sasa tukwambie uko wapi? Tukuulize uko wapi? Kama kwenye mashangilio haya hukuwepo, kuna kitu ambacho kimekupita. Watu wote tumefurahi na tunaendelea kufurahi kwa kuwa Yehova amekuja kwa shangwe. Haleluya! Nilitamani wanawake wote wapige vigelegele, kumbe ni wawili tu. Haleluya! Nilifikiri na wanaume wote wangepiga makofi. Haleluya! Amen, amen. Wakati mwingine mtu anapokuja nyumbani kwako, aliyekupa taarifa mgeni, tunayo maandalizi ya kumwandalia anayekuja. Kama ni mahali pa kukaa pale sebleni, usafi utafanyika, buibui wataondolewa, nyumba itapigwa deki na sabuni za marashi za kusafisha nyumba zitakuwepo. Lakini pia hata kile chumba atakacholala, shuka litawekwa lingine, uvunguni kutadekiwa asipate vumbi, asipate mafua. Ni maandalizi ya mgeni anayekuja katika nyumba yako. Yesu amekuja kwetu leo, kama tulivyosema hosana, basi na wewe moyo wako upate nafasi ya kukaa Yesu Kristo. Amen. Yesu akipata nafasi ya kukaa kwenye huo moyo, basi najua utakuwa umemwandalia vizuri. Yesu anaingia Yerusalemu kwa shangwe leo, ikiwa ni siku ya mitende, na kichwa kinachotuongoza kinasema ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Neno ambalo litatuongoza katika mahubiri haya Ni lililosomwa na mzee wa kanisa, Zekaria sura ile ya 9 aya ya 8 mpaka ile ya 12. Nitarudia kwa haraka. Nami nitapiga kambi yangu pande zote za nyumba yangu ili kuwapiga adui. Mtu awaye yote asipite ndani yake wala kurudi, wala mtu aoneaye hatapita tena kati yao. Kwa maana sasa nimeona kwa macho yangu. Furahi sana, e binti Sayuni, piga kelele, e binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda, naam, mwanapunda, mtoto wa punda. Na gari la vita nitaliondoa liwe mbali na Efraim, na farasi awe mbali na Yerusalemu. Na upinde wa vita utaondolewa mbali, naye atawahubiri mataifa yote habari za amani, na mamlaka yake yatakuwa toka bahari hata bahari, na toka mto hata miisho ya dunia. Kwa habari zake wewe shimo lile lisilo na maji, samahani. Kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini. Hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipowadia kwa Yesu kuthibitisha wazi mbele ya wapinzani wake kwa njia ya maandamano, maandamano ya hadhara, kwamba yeye ni Masihi wa Israeli. Viongozi wa Kiyahudi walikuwa na chuki juu yake. Walipoambiwa ujio wa Yesu waliogopa sana. Lakini katika kuogopa huku hawakuweza kuchukua hatua yoyote, maana hawakujua jinsi gani umati ulivyounga mkono mapokezi yake. Hawakujua kwamba kibali chake huyu kwa watu hawa kama ndivyo kilivyo. Walikuwa wamejipanga kwa namna yao, lakini baada ya kuona watu walivyojiandaa, kwa jinsi walivyompokea, hofu iliwajaa. Walipata shida mioyoni mwao kwa kuona mapokezi makubwa ya namna hii. Na ili kuhakikisha kwamba hakuna wa kumzuia kuingia Yerusalemu kwa shangwe, kwa hadhara, Yesu alikuwa na wenyeji wake, na Yesu alijiandaa kuingia Yerusalemu kwa maandalizi hayo. Na maandalizi aliyotumia Yesu kuingia Yerusalemu, alitumia punda na mwanaye. Hakutaka kutumia farasi kama kiongozi anayeingia kwa namna ya vita, kama kiongozi anayeingia kwamba yeye anakuja kupigana. Yeye alikuja na punda, akiwa amekalia punda, akiwa ni mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa ni mfalme wa amani. Na ukiangalia katika hii Zekaria Tulioisoma utaona jinsi ambavyo alitabiriwa. Watu walipofika Yerusalemu katika sikukuu ile ya Pasaka, na watu walioenda kule kama mahujaji walimkaribisha Yesu na kumpa heshima kubwa kwa mapokezi makubwa, huku akisema na kuimba, Hosana ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Ukichukua neno hili Hosana, Hosana maana yake okoa sasa. Na waliimba wakijua ya kwamba ndiye mfalme atakayekuja au anayekuja au ndiye anayekuja kuwaokoa. Waliimba wakipaza sauti, wakishika majani ya mitende kama ulivyoshika leo, wakishangilia pasipo mtu kuwanyamazisha. Waliimba wakafurahi, wakarukaruka, wakimtukuza Mungu juu mbinguni, pamoja na mitende walioibeba. Wakaona haitoshi. Katika ile Injili ya Mathayo sura hii ya 21 aya ile ya kwanza mpaka ya 11, wakatandika nguo. Huyu mfalme ambaye amekuja kuwaokoa, kwa kweli karibu mfalme. Majani ya miti ya mitende yamevunjwa, wanashangilia, wakatandika nguo mfalme apate kupita. Mfalme wa amani aliyepanda punda. Mfalme umekuja, pita hapa, Masihi umekuja. Wametandika nguo zao, Yesu anapita. Katika hili ambalo liliwafurahisha hawa, katika furaha hii ambayo walikuwa nayo, Mafarisayo walikasirika. Mafarisayo haya walikasirika juu ya makaribisho aliyopewa Yesu. Walijaribu sana kumwomba Yesu awanyamazishe hao watu wasifurahi, watulize, awatulize hawa. Lakini kadiri Mafarisayo walivyokasirika, bado mioyo ya watu ilijawa na furaha na vigelegele vingi kama mlivyopiga leo. Walifurahi. Wewe unaniambiaje ni nyamaze wakati aliyekuja ni mfalme wa amani? Na mimi nikwambie, mwenye chuki ni mwenye chuki tu. Mwenye roho ya uharibifu moyoni anayo tu. Watu wanafurahi, lakini ona Mafarisayo mioyo yao ilivyojaa chuki. Na mimi nikwambie, hata wewe likija jambo la furaha nyumbani kwako, likija jambo la kukufurahisha, unapofurahi na kupiga vigelegele, kuna wale watu wenye vimioyo vigumu vilivyokunjamana watakaochukia. Huwa hawakosekani, watachukia. Kuna vigelegele vinaweza vikapigwa siku ya harusi ya fulani labda, au siku ya jambo fulani, vigelegele vikasikika, lakini kuna mtu anasema hata harusi ile haikupendeza, haikupendeza kabisa. Lakini watu walicheza, walicheza na kufurahi, ile harusi haikupendeza kabisa. Wale wenye viroho vya vijiba wapo hata katika maisha sasa. Mtoto wake hata alipofaulu hiyo shule wala sio nzuri, haikuwa nzuri, lakini ametoka na division 1. Haikuwa nzuri kama unavyosema, lakini ameambulia. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie vipi rafiki yako moyo wako. Furaha yake ikoje? Ana vigelegele moyoni. Nani anafurahi kwa ajili ya mwingine? Ni nani anatamani mwingine abarikiwe, afanikiwe, ainuliwe? Alafu useme hakika fulani, kwa kadiri Mungu anavyokuinua na mimi moyoni ninabarikiwa.
Nani moyo wake unafurahi mwenzake akinunua tu baiskeli, sio bodaboda? Amenunua baiskeli ikamuongezea mwendo wa kuwahi shuleni, kazini. Nani anafurahi mwenzake akinunua bodaboda? Mwingine akasema amenunua hicho kigari cha ST, ni kigari cha kike. Anayesema hivyo hata bodaboda hana, lakini anasema ni kigari cha kike. Sijui kama mke wake analo. Lakini hawa walikuwepo hata wakati wa Yesu. Hawa watu wakati wa Yesu walikuwepo, Mafarisayo walikuwepo, ambapo Yesu alipoingia mioyo yao ilikunjamana, mioyo yao ilikasirika, walitamani kabisa wamkamate, wamtafutie sababu tu, lakini watu walizidi kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini umepiga kelele mwenzako alipobarikiwa? Ni lini umefurahi wakati mwenzako anajiandaa kuoa au kuolewa? Ni lini umefurahi wakati mtoto wa mwenzako amezaliwa? Amepata mtoto wa kiume, anasema litoto lenyewe leusi kama gumegume. Yaani huna raha. Sasa asiwe mweusi mweupe, kwani ni wakwako jamani? Yaani kwa sababu tu moyo hauna amani, furaha ipo, huwezi kufuraha kwa sababu ya furaha ya mwingine. Yesu ujio wake, watu waliofurahi walipiga kelele, hakuwepo mtu wa kuwanyamazisha. Na mimi nikwambie, moyo wako unapofurahi, endelea kufurahi katika Bwana. Mwambie jirani yako, furahi katika Bwana. Maana yake ukifurahi katika Bwana, hayupo wa kunyamazisha furaha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kuwepo wa kunyamazisha furaha yako, hata kuwepo mtu ambaye atakunyamazisha. Hata akiinuka mtu akunyamaza, wa kuambia nyamaza, umwambie hivi, tutapiga kelele hatuachi. Bwana asifiwe. Siachi, kwa sababu aliye ndani yangu ametukuka, ndiye Hosana aliyekuja kunitoa, aliyekuja kuniokoa mimi. Kwa kuwa amekuja kuniokoa, kwa nini nisifurahie wokovu wake? Kwa nini nisiimbe? Kwa nini unaninyamazisha nisiimbe? Zamani, kumbukeni mliookoka, tulikuwa tukiimba mapambio, nyamazeni mnatusumbua, nyamazeni. Hatujazoea kwenye makanisa kupiga mapambio, hatujazoea, tumezoea mambo fulani fulani. Lakini sasa tutapiga kelele hatuachi. Bwana asifiwe. Kuna watu walitunyamazisha zamani zile. Walisema walokole wanasumbua, walokole wanapiga kelele, wamezoea. Nakumbuka bibi yangu alikuwa ananiambia, naomba uombe maneno matatu ili mimi nilale, wakati nimelala uendelee kuomba. Na mimi nilikuwa nakaa na huyo bibi. Sasa nikisahau, nikiendelea kuomba maombi akachanganya, unasikia haya nimekuambia fikia mwisho. Katikati ya maombi ananisemesha. Tulichukiwa walokole nyakati zile. Lakini pamoja na watu kutuchukia, tulipiga kelele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Furaha yako inapotimika katika Yesu Kristo, Yesu Kristo anapokuja kukufanyia jambo, na mimi nikuambie, mtu yoyote Kristo anapoingia nyumbani kwake, anapokuja nyumbani kwake, hataweza kunyamaza. Hataweza kunyamaza. Wakati mwingine ndio maana umekuja na sadaka ya kushukuru, umeshindwa kunyamaza. Umesema katika hili mimi siwezi kunyamaza. Na ndio maana hata wakati mnakuja huku mbele unasema nataka praise team waimbe, si nataka kwaya kuu waimbe, ni wimbo. Unakuja kumletea Mungu shukrani ukimuonyesha yale matendo makuu aliyokutendea. Hawa watu walinyamazishwa, lakini walizidi kupiga kelele. Yesu alitaka aonekane kwamba yeye ni Masihi. Kwa kuwa aliingia Yerusalemu kwa namna ya kiroho, hakuingia kisiasa. Yesu hakwenda kuomba kura, hakutaka watu wamchague, alienda kiroho kuokoa kile ambacho Mungu amemtuma akakifanye mahali pale. Na wewe unaweza ukatumwa mahali, nenda hapo kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wanawake mlioolewa, Mmeingia kwenye hiyo nyumba, la si ajabu umeambiwa uingie kwenye hiyo nyumba ukaiokoe kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, si ajabu umeenda hapo, maombi ya kubebe. Umefika kwenye hiyo nyumba, kuna mambo hayawezekani, watoto wamekuwa hawaeleweki. Ni nani muombaji kwenye hiyo nyumba? Ni mwanamke. Wanaume tuna maombi mawili tu, asante Yesu, imetosha. Wanaume hawana wingi wa maombi. Ukimkuta mwanaume mwenye wingi wa maombi ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza tukakaa mahali wa baba ukamwambia fulani, mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo Mungu alilotendea. Ukasikia njoo tu Bwana Yesu, wewe mgeni wetu, bariki chakula hiki. Nimekwambia mshukuru Mungu kwa ibada. Anaombea chakula, hajui kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kunamtaka mtu ambaye Yesu amekaribishwa moyoni mwake kiroho. Na mimi nataka nikwambie, ufalme wa Kristo ulipokuja ni kumtoa mtu katika utawala wa adui na kumweka katika utawala wa Mungu. Watu walipoimba kwa furaha, waliimba wakiamini ukombozi umewadia. Bwana asifiwe. Washarika wa Kibamba, Bwana Yesu asifiwe. Katika ukombozi huo, walipokuwa wakiimba, basi waliimba huku mioyo yao ikiwa na shauku kuona mabadiliko yatakayotokea. Ujio wa Yesu ulikuwa kwa manufaa kwa watu wote. Hata hivi leo ujio Yesu aliyokuja nao kwetu ni kutuokoa katika utawala wa dhambi kupitia adui yetu Shetani, ambaye ameyatesa maisha yetu kila siku. Kila inapoitwa leo, Shetani ana mbinu nyingi, anakaa na mawazo mengi, anafikiri namna ambavyo atatushusha ili tusimuone Kristo. Lakini Yesu amekuja akileta manufaa makubwa kwa watu wote, kwamba ukombozi wetu umefika. Katika haya ambayo Yesu aliyajia katika mji mtakatifu kule Yerusalemu, Yerusalemu alipoingia, nimekuambia wale watu walikuwa na shauku kubwa ya kuona tena utawala waliokuwa uliokuwepo, maisha ya kukandamizwa, maisha ya kuonewa. Sasa ni basi, amani imerudi. Bwana Yesu asifiwe. Amani imerudi. Angekuja kwa namna ya siasa, angekuja na farasi, angekuja na mambo mengi ya kujihesabia haki, angekuja na mambo ya kujiinua. Lakini pamoja na hayo, Yesu bado aliendelea kuwa mnyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Tunajifunza nini katika hili? Ujio wa Yesu unanisaidia nini mimi au unakusaidiaje wewe? Furaha hii ya wenzetu walioipokea moyoni mwako inakusaidia nini? Unapokea kitu gani juu ya ujio huu? Hilo ni swali. Na mimi nataka uendelee kutafakari kwamba kama Kristo amekuja, basi majaribu sasa yana mlango wa kutokea. Bwana asifiwe. Maswali uliyokuwa nayo, Baba analeta majibu. Maswali ambayo ulikuwa nayo, mawazo mengi uliokuwa unawaza, huna mtu wa kumwambia, mfalme amekuja, mwambie yote, yeye anasikia. Mafarisayo hata leo wanaishi katika jamii zetu. Mafarisayo bado wapo katika maisha ya wanadamu. Hao wasikukatishe tamaa, wasikuvunje moyo, wasikurudishe nyuma. Ikiwa Yesu amekuja, songa mbele, hata wajapo kunyamazisha, piga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna saa tunatamani kuzungumza na Mungu, tunataka Mungu aseme na maisha yetu. Roho Mtakatifu anampa mtu kuomba. Unasikia mtu anasema, nyumba hii unapigaga kelele sana wewe, omba polepole. Kuomba kwa sauti au kuomba polepole ni Roho Mtakatifu.
Hata sisi wengine hatutaki kuomba kwa nguvu, lakini Roho akisema tunafanyaje? Roho akisema sema, unasema. Akisema piga kelele, utapiga nini? Kelele. Hata wale watu Roho aliwasemesha pigeni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo, kuna mahali hata wewe utashindwa kunyamaza. Kuna mahali tu uzalendo utakushinda. Utasema kama si Bwana. Kuna watu machozi hayatoki kabisa kwenye macho yao, lakini kuna siku machozi yatatoka. Utamuita Bwana. Kuna siku machozi ya huzuni yatatoka, na siku na nyingine machozi ya furaha yatakutoka kwa wokovu Mungu atakao kufanyia. Kuna maisha huwezi kunyamaza, mtu wa Mungu. Hata leo nataka nikuambie, ikiwa Yesu ameingia ndani ya moyo wako, ameingia nyumbani kwako, kwa nini unyamaze? Moyo wako ufurahi, moyo wako ushangilie, amani ya Mungu ikae ndani yako. Pasipo amani sisi hatuwezi kumuona Kristo. Yesu alikuja ni mfalme wa amani. Na kama ni mfalme wa amani, ni kwa nini moyo wa mtu hauna amani? Kwa nini moyo wa mtu hauna furaha? Kwa nini huna furaha? Kwa nini huwezi kusamehe? Kwa nini huwezi kuachilia? Na Yesu amekuja mfalme wa amani. Ikiwa Yesu amekuja ni mfalme wa amani, kwa nini una maswali mengi mengi unajiuliza kila siku? Kwa nini kuna mambo mengi unayabeba hutaki kumwachia Yesu? Na amekuja, Hosana, okoa sasa amekuja. Hayo yote mwachie Kristo, yeye aletaye tumaini. Maisha yetu hapa duniani hatuwezi kuishi bila matumaini. Hatuwezi kuishi bila kuliweka tumaini letu kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ukitoka nje na tumaini la Kristo, basi una matumaini kwa wengine. Unaweza ukatumaini watu na wakakuacha, na shetani akapata nafasi, na mlango utakaotumika kwa adui ni kukudhoofisha. Leo nakutia moyo, ikiwa Kristo amekuja, piga kelele, mwambie Yesu, sikuachi, enda nami. Bwana asifiwe. Enda nami, karibu nyumbani kwangu. Mkaribishe Yesu Kristo atawale maisha yako. Na ukiwa kwenye ibada hii, na mimi nataka nikuambie, usiondoke na jambo ambalo ulikuwa unatamani Yesu Kristo kama mfalme kuingia aondoke nalo na kumkabidhi. Moyo wako una maswali mengi, mwache Yesu mwenye jibu akupe majibu ya maswali ulio nayo. Bwana asifiwe. Tusimame tuombe. Hosana, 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 ndiwe Mungu wetu. Hosana, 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 tunakuhitaji. Hosana, ndiwe Mungu wetu. Hosana,
Hosana,
imba Hosana, Hosana, tunakuhitaji.
Hosana, Hosana,
ndiwe Hosana, mbarikiwa.
Mungu wetu. Hosana,
Imba Hosana, Hosana, tunakuhitaji.
Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hosana,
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 imba Hosana,
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Oh, Hosana,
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 Hosana, tunakuhitaji.
Hosana, ndiwe Mungu wetu.
Hebu inua tu mikono yako. Hebu fumba na macho yako, pata utulivu kabisa. Inawezekana wakati watu wanafurahi, wewe huoni furaha. Wakati wanatamani furaha, Inawezekana kuna jambo linakutatiza mahali. Ruhusu amani ya Kristo ingie moyoni mwako, ili vile ambavyo vimeondoa furaha yako vitoke na Yesu akae. Wakati wengine wanabarikiwa kwenye ibada hii, na wewe baraka zako ziende. Samehe, achilia, sahau hilo ambalo liko moyoni, ili kila siku upate kibali machoni pa Mungu. Ninamwamini Kristo huyu aliyekuja hata kuacha. Inua mikono yako tu, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi jinsi nilivyo, nimekuja Baba, ninakuomba unisamehe, unihurumie mimi, unirehemu sasa, unirehemu sasa. Kumbuka rehema kwa ajili yangu, maana moyo wangu umebeba mambo yanayozuia furaha yangu. Hata wakati huu Bwana ulipokuja kwa shangwe, bado sijaona furaha yako. Ninakusihi Bwana, kilichoko ndani ya moyo wangu kinyume na wewe kiondoke kuanzia sasa. Nami ninawasamehe, ninawaondoa wote walioumiza moyo wangu kwa namna moja au nyingine, na shetani akapata mlango wa kutesa maisha yangu, wa kuchukua furaha yangu. Yesu, ninakukaribisha sasa uingie wewe, maana nimekukaribisha ndani ya moyo wangu. Ninakuita Bwana uingie moyoni mwangu. Ninakupokea wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Karibu Yesu moyoni mwangu. Nimekuja mbele zako leo hii kwenye madhabahu hii, ninamkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nikutegemee, nikutumikie kwa uaminifu hata nitakapokufa. Katikati ya Mafarisayo bado nitakuita, katikati ya wataabishaji bado nitakuita. Usiniache Bwana, usiniache Bwana. Mungu wa mbinguni, ninaomba amani yako, furaha yako tena juu ya maisha yangu. Mungu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, watoto wako walio katika ibada hii wamekuja mbele za uso wako kusema na wewe. Wamekuja Bwana kusikia neno lako. Mioyo yao unaijua wewe, mioyo yao Bwana unaichunguza wewe. Wamekuja jinsi walivyo, wamekupa maisha yao, wamekupa maisha yao, wameyatoa maisha yao kwako. Kuna mtu amechoka mahali, amekuja kwako Bwana. Kuna mtu amelemewa na jambo, amelileta kwako Bwana. Kuna mtu ana machozi Bwana, analia usiku na mchana, leo amekuja kwako, ameuleta moyo wake kwako, ameuleta huo moyo. Usinyamaze juu yake anapokuita, usinyamaze katika maisha yake, usinyamaze kwa hayo anayokueleza usiku na mchana. Usinyamaze, umkumbuke, umkumbuke huyo mama, umkumbuke huyo baba, kijana wa kiume na wa kike, wana mambo mengi wanakueleza Bwana. Wamekuja kwenye ibada hii, wamekuja Bwana jinsi walivyo, wewe unawapokea, kwa kuwa Bwana ulikuja kwa mashangilio na watu wakakushangilia. Huo moyo wa mtu Bwana ujawe furaha, ujawe amani kila siku, akiri ya kwamba wewe ni Baba katika maisha yake, akukiri moyoni, akupokee kwa kila jambo. Asante Yesu kwa huyo mtu ambaye unatua mizigo yake. Kuna mtu ana maumivu ya familia, kuna mtu ana maumivu ya familia Bwana, ameangalia familia huku na kule Bwana, ametazama, amekuwa akikuomba kila siku. Leo umeingia kwa shangwe. Baba, msaidie huyu mtu ambaye moyo wake una majeraha, moyo wake una maumivu, mponye Bwana. Ponya huo moyo ambao Bwana unalia hata sasa, huo moyo ambao una machozi hata sasa. Ponya huo moyo ambao Bwana una majeraha mengi. Bwana, usipomsaidia huyo mama hataweza, usipomsaidia huyo baba hataweza, usipomvusha hapo mahali hawezi kuvuka. Msaidie e Bwana kule kazini kwake.
Wamepanga namna ya kumfukuza kazi, shutuma nyingi zimekuwa juu yake. Mungu, mkono wako wa kumtetea Bwana uwepo. Biashara yake inayumba, wameweka uharibifu kwenye biashara. Mkono wako wa kumtetea leo upo, mkono wako wa kumtetea upo hata sasa. Tuma neno lako e Bwana, tuma neno lako la kumvusha, tuma neno lako la kumpigania, tuma neno lako la kumpigania sasa. E Bwana, auone mkono wako. Kumbuka sadaka zake, kumbuka maombi yake anayoomba kila wakati. Baba, umkumbuke wakati wa dhiki. Jina lako Mungu wa Yakobo likamwinue, pelekee msaada wakati wote Bwana, maana kwako Mungu hakuna kushindwa. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, halipo jambo gumu kwako. Kwa yote Mungu tunakushukuru na kupungua, na waficha watoto wako damuni mwako, adui asiwaone. Mkono wako wa kuokoa Bwana ukawaimarishe hata uzima wa milele. Amen. Tunaweza kuketi.
Amen, amen. Hebu mshangilie Mungu, ongeza makofi kama ni kwa kumtukuza Bwana, kama ni kwa kumshangilia Bwana aliyeingia kwa shangwe. Piga kelele za shangwe, mshangilie Mungu, mshangilie Jehova. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mazito ya utatu nayo